Siku ya Alhamisi wiki jana, waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki alifika katika afisi za kitengo cha kuzuia wizi wa mifugo cha Mulango katika wodi ya Burat, kaunti ya Isiolo, ambapo alishuhudia kurejeshwa kwa ngamia 200 walioibiwa Isiolo na kupatikana katika kaunti jirani ya Samburu. Katika mkutano huo, kikundi cha wawakilishi wodi sita kutoka Isiolo na Samburu walimwomba Kindiki kuchelewesha operesheni ya kurejesha mifugo walioibiwa na kuwapa muda wa kuwashawishi wanajamii kurejesha mifugo hiyo. Lakini jamii ya Wasomali katika kaunti ya Isiolo sasa imepinga kucheleweshwa kwa operesheni hiyo, wakiwashtumu viongozi wa eneo hiyo kwa kuingiza siasa katika shughuli hiyo.
CS amepatia nafasi ya siku 7, lakini hawa ni watu wa siasa. Sisi jamii hatuna mwanasiasa katika Isiolo ana represent interest yetu. Tunaomba CS afuate sheria kuhakikisha ya kwamba vile operation zile zingine wanasiasa waliwekwa nje katika mazungumzo ya operation wawekwe nje, kwa sababu wao wanajaribu kuprotect interest ya wale ambayo wanajua waizi.
Wakiongozwa na mwenyekiti wa baraza la wazee wa Somali Abdul Kadir Abdullahi, wanajamii wanasema kuwa wanasiasa wanawastiri wezi wa mifugo. Kulingana na wakazi hao, viongozi hao wamekuwa wakifanya mikutano katika maeneo yaliyolengwa katika operesheni hiyo ili kuwashawishi wenyeji kurejesha mifugo.
Wataregesha namna gani kama hawa hapana iko ndani, kama hawa hapana jua? Inaonyesha wanajua kile kitu ambayo saa hii inasababisha waseme wataregesha ni operation isimamishwe. Hakuna kitu wataregesha. Mimi nasema kama mzee wa Somali, serikali afanye mambo yake na mabango yake na operation yake, na wizi imalizwe na mali ya watu iregeshwe.
Wakazi hao sasa wanataka uchunguzi ufanyike ili kubaini iwapo wanasiasa hao wanahusika na wizi wa mifugo.
Kwa sababu security meeting walikuweko, county commissioner alikuwa, regional commissioner amekuja mara kadhaa, PS alikuja mara kadhaa. Where were these men? Kwa nini hawakutaja hawa watu? Ni nini leo hii wanatuambia ngamia yenye imechukula a year ago, ambaye zingine zilikuwa zinazaa, by now wamekamua maziwa, are they going to pay us those milk?
Wao ni kama wanasupport waizi sasa. Wawili ni kama wanasupport waizi 27 na watano ambayo ni elected. So ni 32 of them. So ni kumaanisha hata hawa wawili tutaingiza hawa kwa wale ambayo wanasaidiana na waizi, kwa sababu wao ni waizi. Kwa sababu mtu ambaye anajaribu kusaidia mwizi, Waswahili wanasema nini? Weka mwizi afanye nini? Ashike mwizi.
Wanaharakati pia wametaka waliojeruhiwa pamoja na familia za waliouawa katika mavamizi kufidiwa.
Wale waliathiriwa wapate haki zao. And to Kindiki, isiwe ku ni maneno. Lazima atimize yale alikuwa anasema, isikuwe ni sarakasi, kwa sababu mtindo ya hii serikali, including the president himself, it is an empty talk. We need to see a government that is responsible to discharge its duty. Because
Muriel Adhiambo, Runinga ya K24.